Polisi wamenasa bangi ya mamilioni ya pesa pamoja na washukiwa wawili wanaohusishwa na biashara hiyo katika mtaa wa Kayole, eneo la Naivasha. Polisi walifanikiwa kuwakamata washukiwa hao wawili baada ya kupata taarifa kutoka kwa umma. Inasemekana wawili hao walifanikiwa kutoroka maafisa wa polisi wiki jana wakati wa msako kama huo katika mtaa huo, wakati polisi waliponasa bangi ya kima cha zaidi ya shilingi milioni 2. Naibu kamishna wa eneo la Naivasha, Josiah Odongo, alithibitisha kisa hicho.
Huyu hii kitu haitoki kwa mwili yako, eh? Kwa kumi yenu fanye hiyo kazi. Lazima we clean our area, Kayole area must be clean. We have arrested the two today with this consignment in a private rented house where they have been doing this business. The house is located in Naivasha within Kayole, and you recall that is the same area we nabbed the previous consignment of bhang worth 2.1 million. The consignment that we have netted is worth half a million. It's worth half a million. This is basically processed cannabis, cannabis sativa.
Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itarejesha mpango wa afya ya Linda Mama. Mpango huo ambao ni wa kutoa huduma bila malipo.